الحاضرين، أحييكم بتحية المبارك، وهي تحية لأهل الجنة وتحية لمن تبع الهدى. أيا من تبع الهدى، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم وعلم الإنسان بالقلم وعلم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسخ الأمة وعلى آله وأصحابه أولي الشرفاء. أما بعد، Mheshimiwa Amiri wa Tamsia mkoa na maamiri wa Tamsia nyote, manispaa, wilaya, wa Ahlul Majarra, ndugu zangu wazazi watukufu mliohudhuria katika mujtamaa huu adhim, katika mahfali ya vijana wetu wa kidato cha nne, waheshimiwa sana wanafunzi ambao nyinyi ndio sababu ya sisi kuwepo hapa. Naomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu niyatangulize maneno ya Muumba wa mbingu na ardhi, yawe ndio ni dira ya majlisi yetu hii. Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuq min haythu la yahtasab. Wa qala aidan walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sadaqa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo ya njia nyepesi, njia ambayo itakayoleta tija kwa mwenye kutaka hiyo tija. Nimelazimika kuzitanguliza aya hizi mbele zenu kutokana na munasaba wa jambo ambalo tulilonalo na huko ambako tunakoelekea katika maisha yanayotukabili baadaye. Awalan, nichukue fursa hii adhimu kushukuru uongozi mzima wa Tamsia, lakini na uongozi wa shule husika zilizonasibika katika mujtamaa huu, walimu wa shule zote mbili hizi, kwa kuandaa vijana katika malezi ya kiimani. Japo kuna mapungufu kidogo, lakini kwa asilimia kubwa mumejitahidi.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jitihada hii atakupeni mafanikio yaliyo mema. Mwenyezi Mungu amekupeni subira ya kuweza kuwasubiria vijana hawa waliokuwa sio wasikivu, hatimaye wamekuwa wasikivu mbele za macho ya watu, wanaonekana na watu. Mwenyezi Mungu akupeni ujira wenu. Lakini pia tu vijana ambayo mliobahatika kupata malezi yaliyo mema, malezi ambayo yamezifanya nyuso zenu kuwa ni nyuso zenye bashasha na athari ya uchaji Mungu, kwa sababu ya kujilazimisha kwenu kuwa wasikivu na watiifu mbele za walimu zenu. Nataraji subira na utiifu wenu ndio utakaowavusha kuwapeleka katika malengo ya mafanikio ya maisha yenu ya baadaye. Watukufu vijana wetu wa Kiislamu ambao sasa munamaliza kidato chenu hichi cha nne, na kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu ninataraji nyote mtakwenda kidato cha tano kwa fadhila zake Mungu na baraka za Mtume. Ikiwa hivyo ndivyo, basi napenda niwatambulishe nyinyi ni nani katika jamii ya Waislamu wa Tanzania, aidha Waislamu wa mkoa wa Singida. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni katika watoto mliopatikana katika sifa ya Mola aloisema, mumepatikana katika ummatan wasata, ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma uliokuwa wakati na kati, umma uliojifunza ya walioathirika umma huu wasiweze kuyapitia yale ambayo yaliyowaangamiza umma zilizokushapita. Fahari yenu nyinyi vijana wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu yenu nyinyi ni kuipenda dini yenu na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juu yenu nyinyi ni kujifaharisha katika umma uliokuweko katika Uislamu wenu. Nyinyi ndiyo kigezo ambacho tunachotarajia kwa vizazi vinavyokuja kufuata desturi na mila za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani kipindi mlicho nacho ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho katika eji mlonayo dunia inawahitaji, shetani anawahitaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahitaji, mtandao nao pia unawahitaji. Kwa hivyo juu yenu nyinyi ni kujilazimisha kushikamana na desturi na mienendo ya dini yenu bila kujali, bila kuona haya, kama ambavyo ilivyo waliokuwa sio Waislamu wanavyofanya jitihada ya kukutoweni katika desturi zenu, katika mila zenu, kwa hali na mali, kwa nguvu kubwa kabisa, ili kuweza kuhakikisha wanawapotosha vijana wa Kiislamu, wabaki vijana wa Kiislamu katika mwenendo wa majina tu, lakini Uislamu wao wawe wamepokonywa. Ni wasihi muwe wagumu sana, mufate maneno aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, walan tardha anka alyahuda wan nasara hatta tattabi'i milatahum, hawatokuridhieni, hawatokukubalini, hawatokupendeni Waliokuwa sio Waislamu mpaka wakutoweni kwenye desturi zenu, mila zenu, na kukuwekeni katika desturi zao, mkafuata desturi zao na mila zao, kama ambavyo ilivyo sasa vijana wengi wa Kiislamu hasa wa kiume, walilahi alhamdu, hawa wamejipiga vilemba, lakini vilemba ni kwa sababu ya jambo la leo tu. Na wengi wamevaa kofia, lakini kofia zao hizi ni kwa ajili ya jambo hili la leo tu. Sasa dunia kwa namna ambavyo ilivyo, inavyofanya jitihada ya kupoteza umurwa wa vijana wa Kiislamu ni kuwaletea mitindo isiyokuwa na maana, mitindo isiyo na desturi, mitindo isiyo na mila ya dini ya Kiislamu, minyoo ambayo mnaitakiwa mnyoe vijana ili uonekane shabab, kijana umeendelea, kijana ni maridadi, ni lazima unyoe kama anavyonyoa yule Ronaldo, Messi na majahili wengine ambao mnaowaona kwenye mitandao, ambao mnaowaiga. Mnanyoa kiduku, mnanyoa mnaita mapanki. Hizo si katika desturi na nyenendo za dini ya Kiislamu. Sasa vijana wa Kiislamu, ni juu yenu kuzilazimisha nafsi zenu kufuata desturi na sera za Kiislamu na nyenendo alizozielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katu hamtokuwa ni washamba, bali itakuwa ni katika vijana mliokuwa katika desturi ya dini yenu ya Kiislamu. Ulimbukeni kijana wa Kiislamu kwenda kutoga masikio akavaa hereni, huo ni ulimbukeni. Epukeni desturi na nyenendo hizo zinazoletwa maksudi kwa ajili ya kuwaharibu nyinyi vijana, ili msiwe vijana wenye kujitambua katika dini yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza namna gani ya kuvaa mavazi yaliyo mazuri. Vijana wa Kiislamu, jilazimisheni kujipamba mapambo ya mavazi ya Kiislamu yatakayoleta heshima kwenu, yatakayoleta umuru wa kwenu, yatakayoleta heshima kwa wazazi wenu, yatakayoleta heshima kwa dini yenu ya Kiislamu. Kuvaa suruali kwa lugha zinazoitwa miharisho, kama kuna kitu huku suruali imebeba inaning'inia, ule ni ujahili. Epukeni desturi hizo. Vaeni nguo zenye insafu na dini yenu, vaeni nguo zenye umurwa na Uislamu wenu. Umagharibi hautokusaidieni jambo lolote. Umagharibi unakutoweni katika maumbile sahihi ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu aliyoumba wenye kukubalika. Uislamu ni fitru, ni umbile lililo bora, umbile lililo sahihi, umbile lililowafanya nyinyi vijana kuwa marijal. Umagharibi unahangaika kuhakikisha unawatoweni katika urijal na kuwapelekeni katika ukhanithi. Mwenyezi Mungu amesifu arrijalu qawwamuna ala nisa. Nyinyi vijana wa Kiislamu, nyinyi ndio wasimamizi juu ya wanawake hawa ambao mnaowaona, na nyinyi ndio ni taifa letu la baadaye mtakayeweza kusimamia maadili ya Uislamu ndani ya nchi hii, lakini pia ndiye mtakayeendesha maisha na serikali ya nchi hii ya Tanzania kupitia umadhubuti wa kujitambua kwenu, mkalinda maadili, mkalinda silka, mkalinda nidhamu ya urijali wenu. Sasa hivi dunia inapambana kuwatoweni katika hali hii ya urijali na kuwapelekeni kuwa hali ya sawasawa na dada zenu. Ndiyo maana vijana mna khiari leo mfanane na dada zenu, mna khiari kupuza maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Aliyesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi, laana Allahu rajul, amelaaniwa kijana wa kiume, kijana ambaye anayevaa mavazi ya kujifananisha na wanawake amelaaniwa. Na amelaaniwa mwanamke ambaye anayevaa mavazi ya kiume hali ya kuwa yeye ni mwanamke. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu, wake kwa waume, wajibu wenu kushikamana na akida za Kiislamu kwa namna yoyote ile inavyowezekana, ili kuleta nusra ya umma wa Kiislamu. Katu vijana wa Kiislamu msikubali kuolewa. Misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuumba anasema, wa kulla shay'in khalaqna zawjaini, kila vitu tumeviumba wanamume na wanawake. Hata mapapai yako, mapapai yaliyo madume na yapo mapapai yaliyo majike. Katu hujaona jiti la mpapai dume likawa limetamani liwe mpapai jike. Katu hujapatapo kumuona kuku, kiumbe aliyedhalili, akawa hajaridhika na ujogoo wake, akakubali akajifananisha na kuku mtetea. Katu haitotokea na wala haitotokea kwa kuku koo kujifananisha na mwanamume. Na wapo mabinti sasa ambao dunia inawashajihisha, inawalazimisha kuwatoa katika njia ya mifumo ya dini yao kwa vipato vilivyokuwa vya kipuzi, na wao kujifananisha na wanamume. Hizi zote ni katika njia za kuvunja maadili ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo vijana wa Kiislamu, kuweni makini na kuweni ni vijana ambao wenye kuwa na mapenzi na imani na nyenendo za dini yenu. Katu katu msione udhalili kwa mavazi haya mlovaa mabinti zetu wa Kiislamu kwamba ni mavazi ya kiunyonge. Haya ni mavazi ya heshima, ni mavazi ya adabu, ni mavazi yanayowafanya watu madhalimu waweze kukuepukeni. Lakini kwa mifumo hii ambao baadhi ya nyuso za mabinti hapa naziona nyuso zao, nyewe mnaita reception, ndio reception mmeiachia wazi reception, halafu mkaitengeneza reception, mmepiga wanja, kitu ambacho haitatikani kwa binti wa Kiislamu aliyekuwa bado hajaingia katika mifumo ya ndoa kujipiga mijiwanja, kutengeneza lipustiki, kutengeneza uso. Huo ni ushetani, huo ni ukahaba, hizo ni njia za kuwalaghai Waislamu, vijana wa Kiislamu, kuwatoa katika njia, kuwaweka katika njia za kishetani. Hivi mmefurahi eh? Nimepiga pale eh? Nimevigonga eh? Haya, tutulizane kidogo, tucheke kidogo, halafu niendelee. Hivi unataraji nini wewe kijana, binti wa Kiislamu, unapokutana na kijana barobaro kama yule mashaallah, urijali wake umetimia, halafu wewe bila hofu ya Mungu unakwenda kumchokoza kijana yule aliyeshiba kutoka nyumbani kwao, ni kijana ambaye yuko madhubuti, unamtengenezea wanja, unamwekea lipustiki, umeutengeza uso wako kwa vijipodari podari. Unategemea nini? Unapita hivi, kuna kijimbuzi kilichonona kinachojipenyeza kijipitisha pitisha mbele ya simba au fisi, alafu fisi akabaki anamkodolea macho tu, anamtazama tu. Kwa hivyo mabinti, Acheni kuweka mitego ya kubakwa. Nyinyi ndiyo mnaosababisha ubakwaji ukithiri katika jamii zetu. Unaonaje kwa mapambo hayo binti wewe ulivyojiweka, halafu unapita mbele ya jibaba lizee lisilojiheshimu, jizee lenye senti senti zake, jizee lililokuwa limejiweka hivyo hivyo lilivyo, ukajipitisha we, unategemea huyo mzee atakuacha hivi hivi? Kwa hivyo nyinyi vijana, mabinti wa Kiislamu, mnayo nafasi kubwa sana ya kupunguza ongezeko la ubakaji. Muache kutengeza ushawishi kwa watu wenye vigonjwa vya kupenda vitoto vibichu viduchu kama nyie hapa mliojitengeza lipustiki, vijicho jicho vyenu vimekaa kaa vinataka kudondoka. Kwa hali hiyo mnawapa tabu hata waalimu zenu, mnawapa mitihani waalimu zenu, ili muwavushe walimu zenu katika huu mtihani. Muache kujipamba. Ukifika wakati wa kujipamba, mnajiachia tu kwa waume zenu. Wakati halisi unatakiwa sasa, binti umepata mume, jipambe nyumbani. Hujipambi, unajiachia tu na mavumba mavumba ya samaki, alafu matokeo yake unakuwa mzembe namba moja wewe ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo wazazi, tumieni umurwa na desturi ambazo mlizopata nyinyi kutoka kwa wazazi wenu, kwa walezi wazazi wenu. Sitaraji kama katika usichana wenu kabla hamjapata kwenda kwa waume zenu, sitaraji kama mlikuwa mnapaka hina. Leo mabinti hao wamevuka maadili, wanapaka paka hina hovyo bila utaratibu, eh? Vipini vipini hivi vya pua hivi kuwaumiza watu ambao wenye ugonjwa wa maradhi yasiyotibika ila mpaka akufanyia ufisadi wewe, ndio maradhi yake yanapona. Binti mdogo nakwenda kutafuta kujitoboa toboa vijipua, unatafuta nini wewe? Kwanza binti yangu, wewe bado mwanamume umwezi. Kwa hivyo mabinti, chungeni umurwa wenu, usichana wenu, kuweni na desturi ya dini ya Kiislamu. Jipambeni, jistirini. Hebu simama binti, hebu geuka huko wakuone, geuka huko wakuone. Huu sio ushamba, huu sio ushamba, hii ni hifadhi. Mabinti wote wa Kiislamu mjihifadhi kwa namna hii na muendelee kujifunza na kujilazimisha. Fuateni desturi. Hebu tazameni, mtazameni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lini umewahi kumwona anakwenda kichwa wazi? Umewahi kumwona? Umewahi kumwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo kichwa wazi? Umewahi kumwona? Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu amekuwa katika makuzi ya kujihifadhi akiwa mdogo kama nyinyi ambavyo mlivyo wadogo. Jilazimisheni mabinti wa Kiislamu kujihifadhi. Mnapojihifadhi mnajitengezea mazingira ya kuheshimiwa na jamii. Soma, mtajua, mtakuwa madaktari kama alivyosema Amiri hapo. Hautokuwa daktari wa kujiachia achia, utakuwa daktari wa kujihifadhi, daktari wa kujistiri, utakuwa nesi wa kujistiri. Hivi mnavyofikiri kujihifadhi kunaanza na wewe. Msiisingizie serikali. Huko maofisini tunaona Kuna wanawake wenye ilmu zao, wana daraja zao, kuna mahakimu, kuna wakuu wa wilaya, wanajihifadhi, wanajistiri, ni kwa sababu wamezoeshwa katika makuzi yao ya kujihifadhi. Na nyinyi mabinti, endeleeni kujilazimisha na mavazi hayo, na wazazi endeleeni kuwalazimisha mabinti zenu katika kujihifadhi. Huko kutatupa nusura sisi Waislamu, na kwanza jamii itajifunza kitu kupitia kwetu sisi Waislamu. Tupige vita uvaaji wa nguo zisizokuwa na heshima. Tuvae nguo zenye kuleta heshima na desturi iliyo nzuri. Narudi katika maeneo aliyoyaelekeza Mwenyezi Mungu, ambaye ndiyo niliyoyatanguliza. Waman yattaqillah, haya mambo hayaji hivi hivi, ila kijana ajikite kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillah, yoyote anayemcha Mwenyezi Mungu, yaj'alahu makhraja, Mwenyezi Mungu humtengenezea njia ya yeye kuwa salama zaidi. Wa yarzuku min haythu la yahtasab, na wakati huo huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humruzuku katika njia za ajabu kabisa. Haya mambo hayapatikani hivi hivi, isipokuwa yanahitaji ijtihad. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulan, wale ambao wanaojitahidi katika dini yetu bila shaka tutawaongoza katika njia ya Mwenyezi Mungu. Vijana wa Kiislamu, na kuhusieni ili muwe karibu na Mwenyezi Mungu, simamisheni sala tano, salini vijana. Kusali tu peke yake kutakunusuruni na majanga mbalimbali ambayo watu wa magharibi wanaoyatafuta kwenu nyinyi hawatoyapata. Ishini katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetaka. Nyinyi generation hii ndiyo pekee ambaye mnayeweza mkabadilisha mazingira katika vyuo vikuu huku, mkawa na desturi zenu na heshima zenu, mtakuwa mmeujengea umma wa Kiislamu heshima iliyokuwa kubwa. Niwaombeni vijana, muache kuiga maisha yanayokuja sasa, na mtumie vizuri sana hizi simu hizi. Tumieni katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muwe mna mipaka, muwe mna mipaka, na mipaka haiwezi ikapatikana pasi na zuhudi. Mipaka haipatikani pasi na zuhudi. Wewe mwenyewe kuipa nyongo kila unachokiona kinachoingia katika dunia, sijui kuna TikTok, kuna nini, uepukane napo. Epukaneni kabisa ndani ya hizi simu. Ukiitumia vizuri kuna mafanikio mazuri utayapata. Ukiitumia vibaya simu hii utakutikana na vitu vibaya, vitu vichafu, vitu ambavyo vitakavyoua nafsi yako, vitakavyoiathiri nafsi yako, vitakavyokushawishi na wewe, embu na mimi nijaribu kidogo. Na hakuna aliyefaulu katika kujaribu. Kila aliyetaka kujaribu aliangamia. Mabinti wa Kiislamu, nyinyi pekee ndiye mtakayeweza kuleta hadhi ya Uislamu katika Uislamu. Nyinyi ndio mtakayetengeneza stara ya Uislamu katika Uislamu. Nyinyi ndio mtakayetengeneza stara ya mama zenu. Nyinyi ndio mtakayetengeneza stara ya baba zenu. Nyinyi ndio mtakayetengeneza stara ya maisha yenu ya baadaye. Najua nimepita sehemu ambazo hamkustahiki kusikia, ila mnayajua. Kwa mantiki hiyo, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mwisho wenu mwema katika masomo yenu yatakaoleta tija kwa maslahi ya umma wa Kiislamu.
Nyinyi mabinti wa Kiislamu mtakapomaliza form 4, kuna mawili: kuna watakaobahatika kuendelea, kuna watakaobahatika kubaki. Lakini wale watakaobaki wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna vitu viko vingi ambavyo mnatakiwa mjitoe kwa ajili ya umma wa Kiislamu. Utakapofeli basi jitahidi angalau basi upate fursa ya kusomea unesi kwa ajili ya kuleta nusura katika kuwahudumikia umma wa Kiislamu na Watanzania. Utakapofeli basi jitahidi basi angalau upate hata sehemu ya kuwa mwalimu wa kuelimisha Watanzania. Wewe uwe ndio sababu ya kuelimisha Watanzania kupitia maadili yaliyo mema. Kuna nafasi chungu nzima za jeshi, vijana, kina dada, mkifeli basi jitahidini angalau muwe wanajeshi wa nchi hii, wanajeshi wenye hofu ya Mwenyezi Mungu, wenye jeshi wenye kumjua Mtume, wanajeshi wenye kujua Uislamu wao. Nafasi ziko tele kwa tele, kinachotakiwa muoneshe jitihada zenu. Hapa sio mwisho, bali isipokuwa jitahidini muweze kusoma na kwa nafasi zote hizo muweze kuzitendea haki. Namuomba Mwenyezi Mungu pia katika wale ambao watakao feli atie taufiki Mwenyezi Mungu kutia mahaba, wapatikane walimu miongoni mwao, wapatikane manesi miongoni mwao, wapatikane askari wazuri miongoni mwao, hata watendaji wa serikali za kijiji wanapatikana. Ni nafasi hizo, ni nafasi, msizidharau. Kupitia hiyo hiyo form 4 yako Mungu anaweza akakujalia ukawa mtendaji wa kijiji, mtendaji bora, mtendaji mwenye hofu ya Mungu, mtendaji ambao utakayewasikiliza watu, mtendaji ambao utakayetendea haki nafasi yako na utakaowatendea haki. Kwa hiyo bado taifa letu linahitaji watendaji, rasilimali, nguvu kazi. Ni nyinyi vijana ndiye mnayeandaliwa hivi sasa kwa ajili ya kuwa viongozi wa baadaye. Kwa hivyo usipopata hapa utapata pale. Mungu awapeni juhudi na maarifa na utambuzi wa mambo yalikuwa yakini. Napenda niseme kupitia risala ya vijana wa shule ya Mughanga, niwapongezeni kwa risala yenu nzuri, lakini hili naomba nishirikiane na uongozi wa shule yenu pamoja na viongozi wa TAMSIA, ikiwa itawapendeza, ikiwa kuna uwezekano wa kuweza kupata kiji msikiti au kijieneo cha kuweza kufanya ibada hawa vijana, mimi binafsi nitakuwa niko tayari kwa namna yoyote ile kuweza kuhakikisha eneo la kufanyia ibada vijana hawa linapatikana, kwa sababu Uislamu wetu sisi umejengeka katika nguzo tano, na nina hakika kabisa vijana hawa kila kipindi cha sala watakapokuwa wanakwenda kufanya ibada katika eneo la msikiti, nafikiri litajenga mazingira mazuri pale shuleni na litakuwa limetengeneza muonekano ulio bora kwa jamii, na wenzetu pia wakiona kama inawapendeza na wao waweke kanisa au sehemu ya kufanyia ibada yao, basi hiyo juu yao. Lakini ikiwa hili linaruhusiwa, mimi niko tayari kusimamisha kijibanda hapo kwa ajili ya vijana hawa kwa idadi yao hiyo kuweza kutekeleza ibada ya sala kila wakati wa sala unapofika. Kumbe inawezekana hawa hawa vijana hata Ijumaa wasipate tabu ya kutoka hapo kwenda mbali. Mmoja miongoni mwao anaweza akasoma hutuba, aidha tunaweza tukapeleka mhudumu pale kwa ajili ya kwenda kuwasomea hutuba na kuwasalisha. Ni jambo ambalo linalowezekana. Hili nimelipokea na nitalifanyia kazi, na ikiwapendeza basi niweze kusema na nitoe tamko rasmi kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Singida, ikiwezekana kila shule, mimi na wadau wangu na Waislamu wote tuko tayari kuweka kijieneo cha kuweza kufanyiwa ibada. Hata hapa Uhasibu kama nafasi hiyo ipo, mimi niko tayari kuweka kibanda kwa ajili ya kufanya ibada na kutafuta kusimamia walimu kwa ajili ya kuja kusimamia ibada.
Kwa ajili ya sala ya Ijumaa na sala zingine za kawaida. Zipo sala za usiku za kuwafundisha vijana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tahajjudi na tasbihi. Wanapofika pahala wanataka utulivu, wanao nafasi ya kuingia faragha katika jengo lao, wakafanya ibada zao pale na wakakuza uchamungu wao hadi siku hadi siku. Lakini swala zima la kushiriki kufuatilia maendeleo ya dini katika shule zetu, ninaomba uongozi mzima wa TAMSYA kwa ukaribu uliokuwa mkubwa kabisa, naomba tushirikiane na ofisi yangu kwa ukaribu. Haya yote mlioyasema yanawezekana, tuweze kuyafuatilia hatua moja baada ya nyingine, yanawezekana. Ndugu zangu vijana mnaomaliza kidato cha 4 mnaendea kidato cha 5, naomba niwapeni uradi ambao utakayeweza kuwasaidieni kila siku katika jumla ya masomo yenu, ili muweze kuja kufaulu katika mitihani yenu na kupata majibu yaliyo sahihi katika wakati huo mwafaka. Mara mtakapoingia katika chumba cha mtihani, msipate maluelue ya yale yatakayeweza kuwafanyeni kuwa ni wenye kupotea. Baada audhu billahi minashaitani rajim, naomba nyote kwa pamoja mseme maneno haya, na maneno haya mdumu nayo, na mpaka siku mnaingia katika chumba cha mtihani mudumu na maneno haya mpaka mnatoka katika chumba cha mtihani. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa. Jitahidini maneno haya, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa. Kuanzia sasa, baada mpaka muda huo ambao mtakayetakiwa sasa kuingia katika mitihani, kila mtihani utakaoingia uondoshe hofu na uweze kupata majibu ya yale ambayo yaliyokuwa yameletwa katika mtihani wako. Usiwe ni mwenye kuyasahau, uwe ni mwenye kuyakumbuka. Soma maneno haya, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa, sanukri'uka fala tansa. Inshallah, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, vijana mkidumu na haya, nataraji siku ya mtihani mtafaulu. Mwisho niwashukuruni.